Wakorintho wa pili, chapter number 2 verse 11. Let Satan should get advantage of us, for we are not ignorant of his devices. 2 Corinthians 2:11 inasema ya kwamba let Satan should get advantage of us, for we are not ignorant of his devices. Ni kumaanisha kwamba shetani kuna vyombo anatumia zinaitangwa demonic devices.
Aha.
Amen.
Wakorintho. Amen.
Ndio maana mtu wanaendanga kwa waganga, anapatiwa kitu anabeba. Wewe utafikiria kusema haina nguvu, utaona vile itasumbua watu. Amen. Kuna jamaa alikuja hapa juzi, I think 2, 3 Sundays ago, alikuwa anavaa saa.
Amen.
Saa. Tukimwombea akagonganisha ile saa hapa, ikatoka betri. Ilipotoka betri ikasimama. Iliposimama akakombolewa. Amen.
Amen.
Aliposimama, na hakuwa ameokoka, aliposimama akasema, nikivaa hii saa nikienda kwa kazi sipati biashara. Hakuwa ameokoka. Amen. Aliokoka siku hiyo. Akasema nimesha notice, nikivaa hii saa na niende kwa biashara, hiyo biashara iendelee. Lakini nikiwacha kwa nyumba, biashara inaendelea. Inaitwa demonic devices, ni madhabahu. Amen.
Amen.
Mtu anapatiwa kitu hivi tu, anakusalimia nacho, wewe unafikiri ni mchezo. Kwako kama una madhabahu, it will affect you. But if you are strong on the altar, it will backfire.
Aha.
Amen.
Amen.
Kama una madhabahu itakuwa affect, lakini kama una madhabahu itakataa kukuja. Amen.
Amen.
Anasema atupuuzi mbinu na zana za shetani, maana hizo ndizo huwa anatumia.
Aha.
Amen.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu ainue watu hapa, wakuwe watu wa madhabahuni.
Oh yes. Aha. Amen.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, ukanisaidie siku ya leo, nikatembee na madhabahu, nikainue madhabahu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ukanisaidie siku ya leo, nikatembee na madhabahu, nikainue madhabahu kwa jina la Yesu.
Sema haleluya.
Haleluya.